Ndugu yangu, saa zimeenda na huyu dereva ambaye tulikuwa tumekubaliana naona mpaka saizi hafiki. Kumbuka tumepiga mali nyingi sana za serikali, na sasa hivi ni usiku, tumekuja kuiba kwenye godown la kijiji lina data zote na tunasafisha mizigo yote. Kumbuka hii gari inayokuja kupakia, tukienda huko haturudi tena, na hiyo ndio nauli yetu moja kwa moja kwenda mpaka mjini. Maisha ni mjini. Hapa tunamwachia so yule afande ambaye amebaki hapa. Weka kwenye akili, kama ukuaga kila kitu juu hapa kijijini hautarudi tame, maana tutakuwa tukitafutwa na serikali. Hebu mpigie tena jamaa wale simu ili tuweze kujua. Ndugu, wewe huwa ni muoga sana, lakini baada ya muda hawa watu watatia timu na kuingizana hapa. Unakumbuka mimi nilisema ni mzee wa katafunua katafunua, na hapa sasa tumeshaondoka, tunatoka tunaenda zetu kuuza mali huko kwetu tauni mjini. Na mimi nilishaaga, nina roho ya kikatili na kila kitu, ninaondoka hapa, sitarudi tena. Kwa kweli nakushukuru sana kwa hili bonge la idea. Tumeshawasafisha, ila kijiji kitakuwa kina hali mbaya. Oh, jamaa amenitumia message imeingia sasa hivi, anasema kwamba gari kashalitega tayari, tufungue milango ili tuweze kusenda, tuweze kusema, alafu tusemezane na kusepa tayari kwa ajili ya kwenda kwenye mizigo. Kwenye mizigo yote tuipange vizuri, alafu tutafunika turubai ili kuwazuga polisi. Twende zetu Dar es Salaam sasa kutoka hapa Kimbiji. Naam, bro, jili dani huku tayari. Tayari mpunga ninao, vuka basi twende, hapa ndo mjini. Sehemu ya kulala tutajua si wenyewe. Hii ni mji mkubwa na hela tunayo na mzigo tumeshauza, ila ni soo. Mwanangu jamaa kanikatia mkwanja pale pale. Nakuja faster. We. Safi sana, maisha tumeshayapatia, hatutarudi tena kijijini. Ngoja nivuke, tutakula watoto watamu na wazuri. Mgambo, tunaona kuna mabadiliko sana hapa kijijini. Mara kwanza palivunjwa kwangu, mimi sikusema kitu. Wakaja wakaiba kuku kwenye vijiji karibu na jirani hapa, hatujasema kitu. Lakini kumbuka na wewe ndio polisi wa hapa mjini. Sasa hatuelewi, na nimeamka hapa kuja mapema, na mimi kama mwenyekiti msaidizi, ingawa ni mwalimu mkuu wa shule na niko kwenye bodi zote hapa kijijini, hatuelewi na hatukuelewi kabisa nini kinaendelea kwenye kijiji chetu. Kama wewe ndio askari ambaye ni mlinzi, kwa nini mambo tena hapa yanaharibika? Sasa asikia, godauni lote la kijiji limevunjwa. Sasa wewe tutaandamana na wewe, wewe ndio mwizi. Haiwezekani godauni livunjwa wakati sungusungu hapa na wewe ndio unacheni. Alafu hata nguo ulikuwa uvai hizi. Mbona unavaa nguo mpya? Kwa nini unavaa miwani? Hela unapata wapi na umeanza
Tata, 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 mimi wa Gwitirio tata. Nimefunzwa tata kijijini kule na mama yangu kutokuwa na tamaa tata. Niibeko vitu vya nini? Na nimekuwa hapa kijijini karibia mwaka wa 15, mali zote tayari. Hizi nguo zinakutisha nini tata? Ti nimeamua leo nitomboke tata. Labda muangalie watu wa vijijini vingine wanaiba bwana tata. Utakuwa unanionea mwalimu mkuu.
Chosema umefunzwa nini babu? Hivyo mjanja kuliko watoto wa Arusha. Mimi nimetoka huko kwetu najielewa kabisa. Na wewe ndio mara ya kwanza mlikuja kwangu mkaiba, ukawasingizia wale watoto wa shule. Unafikiri tumesahau tukakusamee, tukakupa nafsi nyingine? Unaona sasa kosea mpaka nasema nafsi kwa sababu ya hasira yaani mori imenipanda kweli kweli. Ukaiba mara ya kwanza tukakupa nafasi ujirekebishe, tena umerudia tena kuiba. Haki ya Mungu mamangu, hapa utoboi. Hapa lazima tu ukae ndani. Wewe ukasema wale watoto wadogo wameiba kweli. Sasa ngoja tukakae na kamati ya kijiji tukupandishe pila uende ndani, ndipo utakapojua kwamba sisi ni wajanja kuliko wewe babake.
Tata, sina la kujitetea kwa sababu nyie ni wakuu. Mi ni msabato ati uwizi kwetu hatufanyi tata, na ni mwaminifu, nimeshika amri 10 za Mungu tata. Mtanionea tu kama mtafikia maamuzi yenu sasa, mfikie tu, lakini tata, mimi sio mwizi tata. Fanyeni uchunguzi wenu ili mjue nini kinaendelea. Watakuwa tu wale watoto wale ambao wezi wale tata. Wale watoto mnawafuga tu, tuwatafute wao tuwaulize. Ila nyinyi mnasema wanasoma, wanasoma, wanasoma nini watoto? Wanavaa cheni ya dhahabu kuliko hata wewe tata mwalimu mkuu. Hiyo ni haki kweli tata?
Hapa ndugu yangu, tuko wapi? Naona kama tunacheza movie ya Kihindi pasipokuwa na steering. Mimi sijui tutalala wapi na sijui tuko mtaa gani, ingawa pesa tunayo. Angalia maisha yetu yasije yakaingia vinywani mwa mbweha. Mijini nasikia kuna matapeli wengi na wajanja wengi, tusije tukavamiwa ikaonekana ni wezi na hatuna hata vitambulisho vya kula. Akili yako mastermind inasemaje kuhusiana na hili? Tukiuliza tumeliwa, tukijipendekeza tumepotea. Tusije tukafia kajambasila na kuonekana sisi ni watu ambao tunazurura mitaani.
Ni kweli unachoongea, lakini sasa acha woga. Sisi ni wanaume, tumeshadhamiria kuishi tauni au mjini, lazima tupambane kwa udi na uvumba ili maisha yetu yaweze kwenda. Hapa hapa tutauliza watu, tutatembea ili tuweze kujua ni wapi sehemu ya kukaa na wapi sehemu ya kulala. Hatuwezi kufa kinyonge sisi hata siku moja. Tumeshaiba huko, tumewaibia kijijini, lakini lazima hapa mjini tuweze kusurvive. Iwe mvua iwe jua, afe kipa afe beki, lazima tutengeneze mazingira ya kufanikiwa. Ya nyuma ya nyuma, ya mbele ya mbele, tutajua, kwani wote walizaliwa mjini. Acha woga bwana, nikutie moyo wetu wenzetu.
Sasa huku mjini wewe utaitwa Peter, halafu mimi nitaitwa Oscar. Tumechelewa kukaa kule, angalia mandhari nzuri na pia sauti zetu, hasa mimi sauti yangu itabidi nibadilishe, maana ninaongea kama lufufu wa Mukandala, nisije nikafumwa. Kwa hivyo itabidi ni change sauti, lakini wewe bakia nayo hiyo hiyo, lakini twende tufanye kazi kwa pamoja ili tujue nini kitatokea na hatimaye tuwe tuna maisha mazuri. Iwe kuiba, iwe kufanyeje, lazima tutoboe.
Kwani mimi nabisha pa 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 pa. We mwanangu, we ni mkali mastermind. Ni kweli tusipobadilisha majina mbona tunanyakwa kesho tu. Wewe ni Oscar, mimi ni Peter, na wewe unabadilisha sauti. Maana hizi ndio mbinu za kuingilia mjini, jiji la watu hili. Anasema jiji kunuka. Dereva wa jiji kunuka, miaka hiyo nilikuwa nasikilia, kumbe ndo jiji hili. Aisee, kumbe tumechelewa sana kula maisha. Tungesema tusome kutoka sasa hivi ndo tuko darasa la 4, la 5, la 6, la 7, form 1, form 2, form 3. Ayayayayayayayaya. Tungetoboa kweli huko, bora tujilie maisha. Tuna taarifa zenu hapa za uzurulaji na hamna vitambulisho, mmekamatwa kwa ajili hiyo. Tungependa kujua majina yenu, maana sura za vijijini au sura za watu ambao ni wahamiaji kutambulika ni rahisi sana. Na mmekutwa usiku mkizurura kwa kesi ya uzurulaji, ni kinyume na cha sheria, ni kinyume cha sheria ya jiji letu. Tungependa kufahamu jina lako, unaitwa nani?
Yep, mi naitwa Oscar. Mimi naitwa Oscar Hawafu mwenye nguvu, ndio bine wangu. Nimekuja hapa mjini, tumekuja kutafuta maisha. Kwa hivyo hatukujua wapi tutafikia na sheria hatuzijui za hapa mjini. Kwa hivyo ndio imetukuta kwenye kusomba somba, ndio mpaka tuko hapa, madamu mkuu. Asante.
Unachekesha kweli we kijana.
Mnatoka huko mnavamia hili jiji, hamjui mtaishije, halafu mnakamatwa, unasema mmekuja kutafuta maisha. Mna ndugu hapa, mnajua riski ya kukaa mjini. Unaweza ukafungwa jela mpaka miezi 6 kwa ajili ya uzululaji, maana mnawezekana nyinyi ndio mkawa majambazi. Sasa kwa taarifa yako, mmeingia kwenye shimo la tewa. Tutajua nini namna ya kudili na nyinyi. Inawezekana nyinyi ndio majambazi, mnaiba huku na huku na huku, mnakuja mnazunguka. Wewe Mtanzania una ndui? Hebu tuone una ndui. Hiyo ndui yako iko sehemu gani? Maana mtatuchanganya sisi hapa. Tunahitaji kuona ndui yako. Vipi? Mbona kama unaonekana wewe ni mwizi na una wasiwasi kabisa? Ila ngoja tuache leo mlale lock up, alafu tutajua nini kesho cha kufanya.
Hapana Madamu Inspekta, usiangalie tu hii miili. Sisi ni watoto wadogo sana wa darasa la 4. Tumekuja tu kutafuta maisha, huenda tutabahatisha mkate wetu wa kila siku. Mimi, baba yangu, mama yangu, ndugu zangu wote kijijini walishafariki. Sasa itakuwaje? Na ndio maana tumekimbilia mjini huku ili tuweze kuishi. Ona huruma na sisi watoto wadogo, na wewe una ndugu kama sisi. Jaribu kuona cha kufanya ili uweze kutusaidia. Utatuingiza kwenye mkono ambao sisi hata hatuufahamu kwa kweli. Hizi sauti zisikutishe tu, lakini sisi bado wote tuko under 18. Ni kutafuta tu maisha. Tumesikia mjini maisha ni mazuri, madam. Tunakuomba usituweke ndani.
Agent ya Tam, mara moja hapa. Come. Uje uchukue huyu na mwenzake wapeleke ndani, maana nimemhoji mmoja naona hawaeleweki vizuri. Hebu mara moja njoo hapa, peleka takataka hii ndani. Alafu kesho ndio watatia akili vizuri, watuambie ukweli. Wametoka wapi, wanafanya nini, andika maelezo, wana nini, wanakabidhi nini, wana kitu gani, wote vyote uweke viwe documented ili tuweze kuzingatia. Maadamu leo ni weekend, Jumatatu tutawahoji, tutajua namna ya kufanya. Oscar, tushingeiba ndugu yangu, sasa hivi hali ni ngumu na tumekamatwa na polisi kwa ajili ya uzurulaji. Hali ni ngumu, hatujala toka jana ndugu yangu, tuko hapa hatuna ndugu, majina tumebadilisha. Oh, mimi nakumbuka mama nyumbani. Mimi sasa Oscar tafanyaje abada? Ninajiita Pita na kule majina tumeandikisha hii. Oscar, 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 Oscar. Ni bora tungeacha hata ujambazi nyumbani, tulikuwa tunakula hata ugali. Sasa itakuwaje huko ndani Oscar? Oscar, Oscar, Oscar. Afu Oscar, mbona sasa unajisaidia hapo na mimi niko na kuna harufu kubwa tena, unafanyaje tena? Kwani wewe huwezi kuvumilia mpaka kesho afu unajisaidia hapa na mimi nipo? Nini tena wakati tuna uchungu?
Sasa nifanyaje na hali yenyewe ndio hii imetukuta. Wewe unafikiri tunafanyaje? Hakuna hali. Ndio maisha haya yanatakiwa tuliyoyachagua, tunatakiwa tuyaishi. Mdogo wangu, mdogo wangu, jipe moyo mdogo wangu, tatoboa tu. Kitu kimoja tu, kauli yetu inatakiwa iwe ni moja, zisiwe kauli mbili. Kama ulivyosema, sisi wanaume tumejitosa, tumeshaanza kuwa na mitihani, huenda tukawa mabilionea tukitoka hapa. Cha msingi tushirikiane, tuwe na kauli moja. Haya ni matatizo tu, mwanaume yote anaweza akamkuta au mtu yoyote anaweza akamkuta. Hapa ni sawa tuna hospitali. Hebu tuendelee tu kuvumilia, hatuwezi tukajua nini kinaweza katokea mbele yetu. Kwenye kiza kinene ndipo mapambazuko yanatokea. Hata kuna msemo unasema tutajaribu tena kutapambazuka.
Afande, unanipeleka wapi huku? Mbona mimi hata sielewi. Kwani nimekosa nini mpaka sasa hivi? Nimekosa nini? Mimi naona tu gari inatembea, nimechukuliwa kama mbwa tu ndugu yangu. Nisamehe, mimi ni mtoto na miaka 16 tu. Tumetoka nyumbani kuja kutafuta, alafu ile mwenzangu mmemwacha kule. Inakuwaje? Naomba uko nyuma uninyamazie, ujue uko sasa hivi uko kwenye mikono ya serikali. Kwa hata upige kelele zako, upige nini, uko kwenye uchunguzi na uko kwenye faili letu. Kwa hiyo nitafanya ninachokijua mimi kulingana na muongozo wa kazi yangu. Hapa ni kazi tu, tunachapa kazi tu na tunasema kazi iendelee. Umefanya ukufanya, itaenda kujulikana mahakamani. Tuna mashaka na nyinyi. Tukiwaangalia nyuso zenu inaonekana kama kuna kitu mmefanya. Mdogo wangu tulia.
Tulia, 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 tulia. Na ukiendelea kuongea ndipo unazidi kujipalia makaa na kujichochea. Shauri yako. Jaja, mimi nimekosa nini mwenzenu? Hali yangu ni ngumu sana mimi. Namkumbuka mama kule nyumbani, ningekuwa nakula ugali. Oscar alisema tuje mjini. Mjini kwenye ndo matatizo hivi, afu mimi sijafanya kitu. Mimi sijafanya kitu. Mimi sijafanya kitu, madam, sijafanya kitu mimi mwenzenu. Mnanionea. Hivyo kaka, huko nyuma unasikia? Ninaomba kelele tu. Ukishuka kituoni, ukiendelea na kelele zako, utakachokipata hutakiamini. Ni bora tu unyamaze. Sawa eh? Na kuomba huko nyuma nyamaza. Yaani ukiona umekanyaga kituoni na unaendelea na mambo yako, utajua maana yake nini ya kuwepo hapa kwenye mikono yetu. Na kadiri unamekwambia unavyozidi kuendelea kuongea ndipo unapojiendelea kujipalia makaa ya moto. Nyamaza. Sasa hivi wewe ni mali ya serikali mpaka utakapoachiwa. Siku njema.
Saizi ningekuwepo nyumbani mida kama hii na wazazi wangu, lakini mambo ya kuja mjini kweli, hili ni jasho la damu. Nimetoka zangu kijijini, nilikuwa nakula vizuri, nalala vizuri, tunacheza na wenzetu vizuri, lakini nimetoroka. Sijui mwenzangu amempeleka wapi, na yule afande alivyokuwa ni mkali. Jamani, hata ningekuwa najua saizi Peter yuko wapi. Lakini inawezekana hawa wanataka kupima akili zetu, wanampeleka mmoja huku mmoja huku, wajue kama sisi kweli ni majambazi. Te fikiri mi masikini, uvivu wangu nyumbani, nakula hapa kwa nini, mimi sijui ni nini. Yani mpaka nakumbuka, yani mwalimu alikuwa anatuhusia, ningekuwa nasoma saizi nimelala. Da, yule afande atuonee tu huruma, sisi ni watoto wadogo.
Na ni bora hata nimekuja hapa unajutia. Ni watoto lakini huwa mnatafuta nini? Mnakuja tu kututafutia hapa nini? Shida shida. Haya. Kwenye hizo hela tulizokuta nazo tubaki na shilingi ngapi? Ili mtoke muende huko. Maana mna hela nyingi sana nyinyi watoto, mmezitoa wapi? Ili mambo yaweze kuisha, hebu jaribu kujifikiria kama mtaacha kitu kidogo ili muweze kutoka. Maana mmekuwa watoto ambao hamsikii sana. Yaani kila siku tuko na nyinyi, mmesikia kwenye mambo ya taarifa za habari, msije mijini, nyinyi mnakuja tu. Nyinyi mnakuja tu. Mkiangalia watoto wadogo na tunawapa fundisho mpaka Jumatatu, leo Jumapili, kesho asubuhi mtatoka. Lakini mwenzako akirudi, mkae mdiskasi, mjue nini mtakifanya. Na mkipata kiasi cha kutoka nje, mara moja mrudi kijijini kwenu. Tukiwafuma tena, mshawahi kusikia matofali ya jela yatabungua eh? Mko ndani na waga hayaozi. Haya, mlale usiku mwema. Sasa mwanangu, mimi nimezunguka na gari na afande amenitema mabichi kwenye gari muda wote nimezunguka. Anataka tutoe chochote kwenye zile hela tulizokuta nazo. Mimi naitoa hela, mimi sitaki haya mateso, mimi sitaki. Kama wewe utabaki hutaki kutoa, ubaki nani? Nikitoka hapa ni moja kwa moja nyumbani. Nilikuwa nasikia tu mambo ya mjini, kumbe mjini ni tabu sana ndugu yangu. Sitaki kabisa kusikia haya. Kesho asubuhi tuwape hela zao zote, hata ikiwezekana zote tutarudi kwetu kwa mguu. Mimi ndio nimeamua, nimefanya maamuzi.
Ah, tutoe hela zote? We mdogo wangu, mbona tu kichwa kidogo unakubali? Kwa hiyo umeenda huko umeongea, amekuzungusha woga woga tu. Kwani hapa kuna nini? Haya ni mazingira gani? Si mazingira tu ya kawaida mdogo wangu. Pesa zote unataka yani tuchukue, halafu itakuwaje? Maana gani ya kuja hapa mjini? Shauri yako we, kama unatoka wewe toka, mimi nitabaki. Ila hela zetu kwa jasho tulizotafuta tumpe mtu? Ah, hapana. Mimi siwezi kukubali. Sijui, labda wewe mwenyewe. Kesho tulale, mimi sijui, lakini mi pesa hapana. Shauri yako wewe mwenyewe. Hii hapa ni sawasawa na kuchota maji kwenye kisima
Na kwenda kutupa baharini. Nani anataka? Yaani unataka kirahisi rahisi tu namna hii? Shauri yako ndugu yangu. Mimi sikubaliani na hilo. Hela zangu nitabakia nazo, kama nitapata tabu nitatoka. Acha woga bwana.